Twendeni nje jamani. Twendeni nje, toke nje. Ngoja mzee atoke taratibu.
Nambeba.
Jamhuri ilikusudia mabaya kwangu, lakini Mungu alikusudia mema kwetu.
Amen.
Na vile vile namshukuru sana mke wangu.
Asante.
Kama ningepata fursa ya kuoa tena ningemuoa yeye. Na namshukuru sana familia yangu, mawakili wangu, viongozi wangu wa chama wa ngazi za kitaifa walioko hapa leo. Nikisema niongee ninachotaka kuongea leo sitaweza. Nimeandaa waraka kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na nitautoa huo waraka hivi karibuni katika siku ambayo tutawatangazia. Nimeona mateso mengi ya watu, mambo mengi ambayo nafasi hii haitoshi. Na kwa sababu mara ya mwisho mtoto wangu mdogo aliniuliza, akaniambia, baba, nifanye kosa gani ili nije nilale na wewe magereza? Naomba nikamuone kwanza yeye. Naomba nikamshukuru kwanza Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na wanachama wote.
Well, siku ya leo tunawakabidhi Godbless Jonathan Lema. Samanini, safari imekuwa ni ndefu, imechukua muda mrefu, lakini kama ambavyo Mahakama Kuu kwa maana ya Jaji Salma Maghimbi ilivyosema au alivyosema leo, haikuwa tatizo letu, haikuwa kosa letu. Mahakama Kuu imesema kwamba na imeelekeza mahakama za chini zisimamie madaraka yake na mamlaka yake bila kuyaachia. Maneno ya Kiingereza aliyotumia Mheshimiwa Jaji ni kwamba mahakama za chini ziguard jurisdiction zake very jealously, na ndio kitu ambacho kwa tunakisema toka siku ya kwanza. Tunachoshukuru zaidi ni kwamba ule msingi mbaya wa kisheria uliowekwa ambao uliowekwa na mahakama ya hakimu mkazi ambao ndio ulisababisha mpaka leo Godbless Jonathan Lema awe ndani umetenguliwa leo. Kwa ile precedent haipo tena, na hicho kwetu kilikuwa ni cha muhimu sana, na mteja wetu alituambia hataki kutoka kwa namna nyingine yoyote isipokuwa katika namna ambayo itahakikisha mtu mwingine yoyote hatapitia njia hiyo. Na leo Mahakama Kuu kwa katika uamuzi wake imetengua hilo swala. Kwa yale mambo ya kwamba mtu anapata dhamana, unaweka kusudi la kukata rufaa, alafu nikaona mahakama inafungwa, limemalizwa rasmi leo.
Mimi kwa niaba ya chama namkaribisha tena ndugu Godbless Lema mbunge katika wajibu wake wa kisiasa ndani ya jimbo la Arusha na ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na ndani ya kamati kuu ya chama. Leo kamati kuu ya chama imemaliza vikao vyake vilivyokuwa vinafanyika mkoani Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili Mheshimiwa Lema ametoka rasmi. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge mbalimbali, viongozi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ambao wamekuja kuungana na chama katika hatua za mwisho za rufaa na dhamana ya Mheshimiwa Lema. La mwisho, Mheshimiwa Lema anatakiwa aende nyumbani akakae na familia yake na watoto wake. Hakutakuwa na tukio lolote la kisiasa siku ya leo. Na napenda kutumia nafasi hii kulaani sana jeshi la polisi, kwa sababu wamepiga sana vijana wa Chadema nje, wamewapiga vijana wanaopita njia, wameonea watu, wameweka watu rumande, wameumiza watu bila sababu za msingi. Huyu ni mbunge wa watu, lazima watu wampokee. Sasa polisi wanapotumia mamlaka yao na silaha zao kuumiza raia ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa mimi nitamtafuta RPC wa mkoa wa Arusha na RCO wa mkoa wa Arusha kuambia kwamba wajibu wao katika mkoa huu ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, sio kuwaonea raia. Hatukuja hapa kufanya mikutano ya hadhara, watu wamekuja kumpokea mbunge wao. Ni kwa nini mahakama ifanywe kama ni kituo cha polisi? Kwamba raia wanataka kuja kusikiliza kesi ya mbunge wao wanazuiwa kuingia katika eneo la mahakama. Lakini watu wanakamatwa, watu wanapigwa, watu wanawekwa ndani bila sababu za msingi. Uonevu huu wa jeshi la polisi tutauzungumza bungeni, tutaendelea kuuzungumza katika fursa yote ambayo tutaipata, kwa sababu ni utaratibu usiokubalika.
Kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jamhuri ilikusudia mabaya kwangu, lakini Mungu alikusudia mema kwetu. Na vile vile namshukuru sana mke wangu. Kama ningepata fursa ya kuoa tena ningemuoa yeye. Na namshukuru sana familia yangu, mawakili wangu, viongozi wangu wa chama wa ngazi za kitaifa walioko hapa leo. Nikisema niongee ninachotaka kuongea leo sitaweza. Nimeandaa waraka kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na nitautoa huo waraka hivi karibuni katika siku ambayo tutawatangazia. Nimeona mateso mengi ya watu, mambo mengi ambayo nafasi hii haitoshi. Na kwa sababu mara ya mwisho mtoto wangu mdogo aliniuliza, akaniambia, baba, nifanye kosa gani ili nije nilale na wewe magereza? Naomba nikamuone kwanza yeye. Naomba nikamshukuru kwanza Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Gazeti la Mtanzania wenyewe linasema polisi wananisumbua, wazingira nyumba yake, agoma kufungua mlango. Huyo ni Askofu Gwajima. Nasema polisi wanamsumbua. Ikisema jeshi la polisi kwa mara nyingine jana lilizingira nyumba ya askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kwa kile ilichodai kuwa ilifika kufanya uangalizi. Taarifa ambazo gazeti la Mtanzania ilizipata na kuthibitishwa na Askofu Gwajima mwenyewe zinaeleza kuwa polisi walifika nyumbani kwake wakiwa katika gari lao. Kwa mujibu wa taarifa hizo, polisi hao walipojaribu kutaka kuingia nyumbani kwa askofu huyo walizuiwa mlangoni kwa sababu hawakuwa na kibali chochote wala maelezo yaliyojitosheleza kutaka kukutana na kiongozi huyo wa kiroho.
Tunanyamvua na kunyumbulisha. Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Ebana, gazeti la Tanzania Daima ndio nalikamata, ukurasa wake wa mbele linasema RC Makonda apata kwikwi, ashindwa kufafanua utata wa jina na elimu yake, amshambulia mwandishi wa habari pamoja na Gwajima. Hii habari ipo ukurasa wa 4, imeiweka gazeti hili la Tanzania Daima likisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameshikwa na kigugumizi kuelezea tuhuma za kutumia vyeti vya mtu mwingine na majina mengine kujiendeleza kielimu. Badala ya kutoa ufafanuzi wa tuhuma hizo, Makonda amewataka wanaohoji majina yake wakamuulize baba yake mzazi. Bali ya kushindwa kutoa majibu, Makonda aliamua kumshambulia kwa maneno ya kejeli na dharau mwandishi wa habari wa gazeti la Tanzania Daima pamoja na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima aliyeibua utata huo wa elimu na jina la Makonda. Tukio hilo lilitokea jana ikiwa zimepita siku 4 tangu
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Ebana, CCM imeibwagia toti zigo la madai ya mke wa Komba eh?
Sema Chama cha Mapinduzi CCM kimemtaka Salome Komba ambaye ni mke wa kada maarufu wa chama hicho marehemu Captain John Komba kufuatilia malipo ya mafao ya mumewe kwa uongozi wa kundi la Tanzania One Theatre Toti ambako ndiko alikokuwa akifanyia kazi. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara Rodrick Mpogolo ametoa maelekezo hayo ikiwa ni siku moja tu baada ya Salome kukaririwa na gazeti hili la Nipashe akimwomba mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli aingilie kati ili amsaidie alipwe mafao ya marehemu mume wake yanayofikia shilingi milioni 75. Sasa kwa mujibu wa Salome, hadi sasa wakati mumewe akitimiza miaka miwili tangu afariki dunia, CCM imemlipa milioni 4.5 tu ikiwa ni sehemu ya malipo hayo, huku akifuatilia kwa muda mrefu bila mafanikio.